Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mungu akubariki sana wewe unaendelea kufuatilia chaneli yetu ya Uamsho wa Kanisa, lakini ubarikiwe sana wewe unaendelea kusapoti kazi ya Bwana inaendelea mahali hapa kwa sadaka zako na michango yako. Mungu akubariki sana. Bado tunaendelea na ujenzi mahali hapa. Wewe ambaye umependa, umeguswa na huduma yetu na unataka huduma yetu isonge mbele, tunakukaribisha. Tunaweza kuchangia chochote ambacho Mungu amekujalia. Tunapendezwa na wanaotoa kwa moyo wa kupenda, kwa sababu sio lazima, kwa moyo wa kupenda. Mungu akubariki sana na karibu kwa chochote kile ambacho utaguswa. Namba zetu za simu ndio hizo hapo, popote pale ulipo ndani ya nchi yetu ya Tanzania na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tunaendelea na ushuhuda wa katekista aliyeokoka. Shida ni kwamba watu wengi hawafahamu nini maana ya ushuhuda. Ushuhuda ni kushuhudia yale uliyoyaona, yale uliyoyasikia kwa masikio yako, yale uliyoyaona kwa macho yako, unayashuhudia hadharani na kuyasema. Hivyo mimi kwa kuwa Mungu amenitoa katika mazingira tofauti, ni lazima pia niwaambie watu waweze kuachana na hayo mazingira ambayo yanaweza akapelekea wakatenda dhambi na kumkosa Mungu. Kwa ni lazima pia niwaambie. Kwa hiyo siko hapa kuhukumu dini ya mtu au kumlaumu mtu au kumsema mtu au kumdharau mtu, la hasha. Niko hapa kwa ajili ya kuokoa wale waaminio ambao wataamini kile ambacho Bwana amekiweka ndani yangu na kukifuata. Lakini wale ambao hawana haja ya kuamini, si lazima sana nikawalazimisha, kwa sababu Yesu mwenyewe aliwaambia Wayahudi, aliwaambia ya kwamba ninyi sio kondoo wangu. Akawaambia hakuna awezaye kuja kwangu asipofundishwa na Baba yangu. Kwa hiyo hakuna awezaye kuokoka asipovutwa na Baba wa mbinguni. Kwa hiyo wewe unayelaumu na kutukana, wala hainiumizi chochote, kwa sababu ninafahamu mimi mwenyewe nilikuwa kama wewe, na mpinzani na mbishi kama watu wengine wanavyobisha, lakini kwa neema ya Kristo nimekuwa hivi nilivyo. Mungu akubariki sana. Nimekuja pia na title isemayo kunywa pombe kidogo usilewe. Kunywa pombe kidogo usilewe. Huo ni mpango wa shetani wa Katoliki, shitukeni. Kunywa pombe kidogo, huo ni mpango wa shetani wa Katoliki, shitukeni. Kama uko na Mkatoliki, uko na yoyote ambao dini yao wanaruhusu matumizi ya kileo, tuma hii clip ajifunze haya mambo ambayo Bwana anakwenda kuzungumza kupitia kinywa changu kwa ajili ya kuonya watu wanaotumia hiki kileo kwa mwamvuli wa tunaruhusiwa na dini. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mwema, ninalibariki jina lako na kuliinua. Zungumza na watu wako popote pale walipo ndani ya nchi yangu ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Sema na watu wote katika jina la Yesu. Nafungua masikio yao rohoni, wakasikie lile ambalo Bwana umekusudia kuzungumza nao kupitia kinywa changu. Na haribu ila za shetani na mipango ya kuzimu ikashindwe. Fahamu zao nazifungua katika jina la Yesu, amen. Mwana wa Mungu, Bwana asifiwe. Ubarikiwe sana wewe unaendelea kufuatilia. Kunywa pombe kidogo ni mpango wa shetani wa Katoliki, shitukeni. Kwa nini ninasema haya? Kwa sababu nimeyashuhudia kwa macho yangu na kusikia kwa masikio yangu kwamba pombe sio dhambi ukinywa kidogo. Hayo ndio yanayofundishwa baadhi ya dini na baadhi ya madhehebu ambayo wanawaruhusu watu wao watumie pombe na wanatumia kigezo cha kunywa kidogo usilewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utaangalia Katoliki, baadhi ya mapadre, masista, watawa wanatumia kileo, wanakunywa, na hata kabla ya kuingia kanisani wanakunywa, wanatumia. Hii sio kwamba ni kificho, hii ni wazi wazi kwamba wanatumia na wanakunywa, hata watu wanakunywa, na wanahimiza waumini wao kwamba wanywe kidogo wasilewe. Haleluya, haleluya. Ninayo maswali kadha wa kadha hapa. Hebu fuatana nami tujifunze kwa undani zaidi. Usiishie kwenda kuzimu kwa sababu ya kufuata mikumbo ama eti kwa sababu dini inasema au kwa sababu kiongozi fulani anasema. Rahasha. Ni vizuri ukajua uhalisia, ukachagua mwenyewe kwa upande gani unaotaka. Sema amen. Swali langu la kwanza. Je, ni kweli kupitia Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 23 Paulo aliruhusu matumizi ya pombe? Ni kweli kupitia Timotheo wa kwanza 5:23 Paulo aliruhusu matumizi ya pombe? Haleluya. Kwa sababu ni moja kati ya sababu ambazo watu wengi wanaitumia, na hasa hizi dini zinazoruhusu matumizi ya pombe. Haleluya. Sema amen. Twende tukasome mstari Timotheo wa kwanza, kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 5 na ule mstari wa 23. Sema amen. Biblia inasema ya kwamba, inasemaje? Inasema tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa yakupatayo mara kwa mara. He, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Swali ambalo naweza nikaliongezea hapo kama swali la nyongeza. Naweza nikaongeza kwa kama ni hivyo kwamba ni kweli pombe au mvinyo ni dawa, mbona walevi wanaendelea kusumbuka na magonjwa mbalimbali, magonjwa ya tumbo, malaria, typhoid, mbona hawaponi? Haleluya. Jibu kulingana na tunavyoendelea utapata uhalisia kwamba pombe, jibu kubwa, sio dawa, sio dawa. Haleluya. Kwa hiyo moja kati ya vigezo ambavyo watu wanatumia, kunywa pombe usilewe, kunywa pombe kwa ajili ya magonjwa kupata mara kwa mara. Mtume Paulo alimruhusu Timotheo anywe pombe, anywe mvinyo kwa sababu ya magonjwa ampatayo mara kwa mara. Uelewe vizuri, mvinyo gani ulikuwa unazungumzwa hapa? Usifate mkumbo ukaishia kwenda kuzimu pasipo kujua. Sema amen. Sema haleluya. Kwa hiyo hakuna mahala popote ambapo Mungu ameruhusu watu wake watumie pombe, watumie kileo. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 18, Biblia inasema kwamba msilewe pombe, msinywe pombe ambamo kuna ufisadi. Ngoja nikusomee. Tuanza kusema mtumishi wa Mungu anasema tu atuone maandiko. Waefeso sura ya 5 mstari wa 18. Biblia inasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Biblia inaturuhusu tujazwe Roho, sio kulewa kwa mvinyo ambamo mna ufisadi. Kwa nini nasema mna ufisadi? Katika mvinyo kuna aibu, katika mvinyo kuna magomvi, katika mvinyo kuna matusi, katika mvinyo kuna uchafu wa kila aina. Ndio maana ukiona mtu amelewa anaweza akakojoa hapo, anaweza akajikojoa popote pale. Mna ufisadi, mna kila aina ya uchafu, mna kila aina ya ubaya. Ndio maana Biblia inatuambia tulewe kwa Roho Mtakatifu na sio kwa mvinyo. Sema amen. Na ndio maana ukisoma Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wa 13, angalia anachosema Bwana pale kuhusiana na watu waliojazwa Roho, wakaanza kuambiwa hawa wamelewa. Ndivyo inavyotakiwa sisi tujazwe Roho mpaka watu wa mataifa waseme tumelewa. Dini inayosisitiza matumizi ya pombe ni mpango wa shetani kuwakokota watu wengi kuzimu kupitia matumizi ya kileo, yaani pombe, sigara, uvutaji wa bangi na vitu vingine. Sema amen. Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa 13, Biblia inasema kwamba wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Wamelewa kwa mvinyo mpya. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11 akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, ijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 mchana. Hawakulewa maana ni saa 3 za mchana. Anajaribu kujitetea ili wajue kwamba wamelewa katika kileo cha kiroho ambacho Biblia imeturuhusu, kileo cha kiroho ambayo ni Roho Mtakatifu. Sio kulewa kwa kunywa pombe, bia, konyagi na vitu vingine vya namna kama hiyo. Hapana, unapolewa kwa vitu kama hivyo mna ufisadi, na ukifa katika hali hiyo utaenda kuzimu. Wewe usihukumu. Sikuhukumu, nakwambia ukweli kwamba ukilewa kwa ukiwa unaishia kunywa pombe, ukifa utaishia kwenda kuzimu. Mbona dini imeruhusu? Dini imeruhusu, dini haina mbingu. Dini haina mbingu. Ndio maana utashangaa walevi wanakuambia raha ya pombe ni kulewa. Hata wewe unayekuambia kunywa kidogo usilewe ni mwongo. Raha ya pombe ni kulewa. Uliza mlevi yoyote. Haendi pale kunywa ili akae tu, anakunywa ili alewe. Ndio raha ya pombe. Haleluya. Sema amen. Kwa hiyo tumeruhusiwa kulewa kwa mvinyo. Hatujaruhusiwa kulewa kwa mvinyo, tumeruhusiwa kulewa kwa Roho Mtakatifu. Samani, tumeruhusiwa kulewa kwa Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu ajae ndani yako. Yaani kama vile mlevi ambavyo pombe inaasili mwili wake, inaasili mwili wake, anatamani muda wote kunywa, ndivyo ilivyo na wewe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndivyo ilivyo na wewe na mimi tulewe kwa Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu aje kwenye misuli, kwenye damu, kama vile walevi ambavyo pombe imejaa kwenye misuli, kwenye damu. Na ndio maana wakati mwingine mlevi akienda hospitalini wakipima wanajua huyu ni mlevi kwa sababu hata damu yake inakuwa imeathirika. Ndivyo ilivyo watu wanaomwamini Kristo watakiwa damu yao iathirike na Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Haleluya. Swali la pili ambalo naweza nikajiuliza hapa. Je, ni kweli Yesu alibadili maji kuwa pombe katika harusi ya mjini Kana? Ni kweli hivi Yesu alibadili maji yakawa divai, yani yakawa pombe? Kwa hiyo kupitia hiyo aliruhusu matumizi ya pombe, kwa sababu harusi ya mjini Kana alibadili maji yakawa divai. Ukisoma kitabu cha Yohana ile sura ya pili ambayo inaongelea harusi ya mjini Kana, ambayo ni miujiza wa kwanza ambao Yesu alianza kutenda huko Kana. Haleluya, haleluya. Ukisoma kitabu cha Yohana ile sura ya pili, nitaanzia mstari wa 9 kwa ajili ya kuokoa muda, mstari wa 8. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema. Kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Wewe umeileta divai iliyo njema hata sasa. Ndugu yangu, hapa ameongelea divai za aina mbili. Ameongea divai moja, divai njema, divai nyingine, divai dhaifu. Haleluya. Kwa hiyo watu wengi huwa wanashindwa kujua, wanafikiri divai ni divai tu, divai ni divai tu. Biblia ya Kiswahili ilivyotafsiri wine imetafsiri kwa divai divai. Ndio maana mahali pengine inaitwa mvinyo, mahali pengine inaitwa divai. Ni kutofautishe tu mambo haya mawili uweze kufahamu. Kuna divai mpya, divai mpya ambayo haijachachuka, haijawa kileo, na kuna divai iliyochachuka ambayo ni kileo. Kwa hiyo hii divai mpya ni sawa na juisi, kwamba watu mwanzoni mwa sherehe wanaanza kuleta vinywaji kama soda, watu wanakunywa, wakisha kunywa sana afu analeta bia au divai iliyo dhaifu, iliyo dhaifu inayolewesha. Divai iliyo dhaifu maana yake ni pombe ile ambayo sio nzuri. Kumbe kuna pombe nzuri na mbaya, unajua wewe mwenyewe. Lakini nataka nikwambie sio hivyo unavyofikiri. Divai iliyo njema ni divai ile ambayo haijachachuka. Divai dhaifu ni divai iliyochachuka, inayolewesha. Sema amen. Kwa hiyo sio kweli kwamba Yesu alifanya hiyo pombe kama watu wanavyokuzani, kama watu wanavyozani. Haleluya. Haleluya. Jambo ambalo tunaweza tukajua, ndugu mpendwa, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 na ule mstari wa 17. Ngoja nikakusomee Kumbukumbu la Torati 12 na ule mstari wa 17. Ili tuweze kujua divai hii, divai hii mpya na divai dhaifu. 12, Kumbukumbu la Torati 12 na ule mstari wa 17. Biblia inasemaje?
Nasoma kwa msaada wa Bwana, sema amen. Mstari wa 17 maandiko yanatuambia, usile ndani ya malango yako zaka za nafaka zako, wala ya divai yako, wala ya mafuta yako, wala wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe, wala ya kondoo, wala ya nadhiri zako wekazo zozote, wala sadaka zako za hiari, wala sadaka za kuinuliwa ya mkono wako. Lakini kusudi langu, wala divai yako, usile ndani yako divai yako, maana nitakupeleke kwa Bwana zaka ya divai yako. Divai yako aliyoongelea hapa ni divai mpya, divai mpya, yani Kiingereza anasema new wine. New wine ni divai mpya ambayo haijachachuka. Na hapa anaongelea juisi iliyokamuliwa kutoka katika zabibu, ambayo haijachachuka, yani fresh, imekamuliwa kutoka katika zabibu ambayo haijachachuka. Hapa ndicho anachokiongelea. Kwa hiyo kuna juisi ambayo imekamuliwa kutoka katika zabibu ambayo haijachachuka. Sema amen. Hicho ndo ninachokiongelea ndugu mpendwa. Haleluya. Kwa hiyo ukisoma Misali 3 na ule mstari wa 10 utaangalia jambo hapa. Misali 3 na ule mstari wa 10 anaendelea kuongelea. Misali 3 na ule mstari wa 10. Misali sura ya 3 na ule mstari wa 10, Biblia inasemaje? Biblia inasema kwamba haleluya. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Umeona? Yatafurika divai mpya. Hajaongelea pombe, divai mpya. Juice iliyokamuliwa kutoka kwenye zabibu kavu. Sema amen. Kwa hiyo sio kweli kwamba aligeuza kuwa pombe. Kwa hiyo unatakiwa upeleke divai mpya, juice. Je, unaweza ukapeleka pombe kanisani kama zaka? Unaweza ukapeleka pombe kanisani? Makanisa gani hayo? Huwezi ukapeleka. Haleluya. Kwa hiyo mvinyo au divai iliyochachuka ni kama ukisoma Mathayo, no, ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 5 mstari wa 11. Isaya sura ya 5 mstari wa 11. Isaya sura ya 5 mstari wa 11. Angalia Biblia inachokisema. Isaya sura ya 5 mstari wa 11. Ole wao waamkao asubuhi na mapema wapate kufuata kileo, wakishinda sana hata usiku wa manane, mpaka mvinyo imewaka kama moto ndani yao. Hiyo ndo inaitwa divai iliyochachuka. Ole wao wanaofuata kileo, pombe hiyo ambao wamechachushwa, wameweka vitu ili kuchanganya akili ya mtu. Lakini pia mstari wa 22, ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na kwamba wema no, mstari wa 22, ole wao walio hodari kunywa kileo chenye nguvu, kileo chenye nguvu iliyochachuka. Haleluya, iliyochachuka. Na ndio maana Yesu aliwaambia watu hawaweki divai mpya kwenye kiriba kikukuu, wanaweka kwenye kiriba kipya, ili inapochachuka divai mpya inakuwa haijachachuka, inapochachuka ili kiriba kile kisiweze kupasuka. Kwao wanaweka kwenye kiriba kipya divai mpya. Divai mpya haijachachuka, haijawa na kileo. Sema amen. Haleluya. Ndio maana ukisoma Misali 23 29 mpaka 30, ni nani apigaye yowe? Sikiliza. Misali 23. Angalia pombe ilivyo na madhara yake. 23 29 mpaka 30. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi, ni nani apigaye yowe? Ni nani aliaye ole? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye ngumo? Mwenye mguno? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Umeona walevi ana jeraha zisizo na sababu. Ni nani huyo? Anasema ni nani aliye na macho mekundu? Ni wale wakao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganyika, iliyochachuka. Ndio maana kuta walevi wana majeraha yasiyo na sababu. Majeraha ya kutendwa huku na huku, kwa sababu ulevi huwezi ukautenganisha na uzinzi. Ni mzinzi huku na huku. Ndoa yake iko salama, kienda kwenye pombe mke wake anaibiwa, mume anaibiwa ovyo ovyo. Hana majeraha ya mioyo. Haleluya, amejeruhiwa vibaya. Ni nani huyo? Aendaye kwenye mvinyo, aendaye kwenye pombe. Sema amen. Haleluya. Kwa namna gani divai ilitumika kama dawa? Swali lingine unaweza ukaipata swali la tatu. Kwa namna gani divai ilitumika kama dawa? Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 10 kuanzia mstari wa 34 mpaka 35. 34 mpaka 35 mstari wa 10 Luka. Utaangalia kuna Msamaria mmoja alimkuta mtu mmoja ameanguka na majeraha. Biblia inasema kwamba alimchukua akampaka mafuta na divai. Akampaka mafuta na nini? Na divai. Hiyo divai sio pombe unaoizani. Pombe unaweza ukaipaka kwenye kidonda wewe? Sio. Hiyo divai ambayo alimpaka ni dawa ambazo zilikuwa zinatengenezwa kutoka kwenye zabibu kavu. Soma kitabu cha Hosea sura ya 3 mstari wa 1. Kuna kitu kinaitwa zabibu kavu. Zabibu kavu ndio ilikuwa inatumia kutengeneza dawa ambazo zilikuwa zinatumika. Hizo ndo ambazo pia watu walikuwa wanatumia.
Haleluya. Zabibu kavu. Kwa hiyo usianze kusema ni dawa. Ndugu, haiwezekani kabisa Paulo huyo huyo akataze matumizi ya kileo, mvinyo, alafu huyo huyo amruhusu mtumishi wake Timotheo anywe pombe. Haiwezekani. Biblia haijawahi kujichanganya hata siku moja. Hakuna mahala ambapo Biblia imeruhusu matumizi ya pombe. Ni dini yako. Dini yako ndio imeruhusu matumizi ya pombe. Na ninakwambia ni mpango wa kuzimu, ni mpango wa shetani. Shetani anajua. Toroka, toka kati yao. Jitenge. Achana na sababu, achana na mambo yanayowalazimisha watu kutumia vitu ambavyo havina walali katika maisha ya mwanadamu. Sema amen. Swali la nne. Mimi ninatengeneza tu pombe wala sinywi. Je, mtumishi, hapo nina hukumu? Swali la nyongeza kwenye swali la nne. Mimi natumwa tu na baba yangu kumletea pombe au mama yangu. Je, mtumishi, hapo nina hatia? Kwa sababu mimi sinywi, ila naagizwa tu na baba, leta pombe, leta sigara, leta bia. Nampatia kwa sababu ninaogopa. Sikiliza, Biblia inasema tuwatii watu katika mema. Tuwatii katika mema, sio katika mabaya. Haleluya. Kisoma kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 15. Ole wake ampae ndugu yake kileo. Ole wake mtu yule ampae ndugu yake kileo. Haleluya. Apate kutazama uchi wake. Sikiliza, kileo sio utukufu, ni aibu. Kwa hiyo hata unayempa ole, wewe unayetengeneza ole. Tunapata fedha kutumia pombe. Kwani wasiotengeneza pombe hawapati fedha? Muulize Mungu, atakupa biashara ya kufanya. Muulize Mungu, utatoka katika hiyo hali. Sababu kifa katika hiyo hali pamoja na fedha unayopata, mamilioni unayopata, lakini utaisha kwenda kuzimu. Ni kweli unauza, wewe ni counter, unauza bia, unauza sigara. Wengine kwenye maduka yao ni walokole wanauza sigara, unampa kileo na kuambia ukifa katika hali hiyo utaenda kuzimu na utaenda kujibia maswali. Sema amen. Kwa lazima wachane, hakuna kumpa mtu kileo hapa. Hakuna. Hakuna, usimpe hata kidogo. Hata kama ni baba yako, mwambie hapana, siruhusiwi kushika vitu kama hivi. Nisamee kabisa. Sema amen. Swali la tano. Mbona tumefundishwa kunywa kidogo usilewe? Tumefundishwa kunywa kidogo usilewe. Ndugu yangu, hutaki kunywa pombe kabisa. Hutaki kunywa pombe kabisa. Walawi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Kitabu cha Walawi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Haleluya. Bwana apewe sifa. Walawi sura ya 10. Nakwenda kusoma kwa msaada wa Bwana. Kitabu cha Walawi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Biblia inasemaje? Biblia inasema ya kwamba usinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe, hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania, ili kwamba msife. Amri hii itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyenu. Kisha mpate kupambanua kati ya yaliyo matakatifu na hayo yaliyo ya siku zote, na kati ya yaliyo najisi na hayo yaliyo safi. Kwani tunakataza kunywa pombe? Tupate kujua kupambanua yaliyo masafi, yaliyo matakatifu na yaliyo ya siku zote. Mtu mlevi katika ulevi wake ni ngumu sana kupambanua. Na ndio maana utaona alipokunywa Rutu, unaona yaliyotokea, kulala na watoto wake. Alipokunywa Rutu, kilichotokea ni kulala na watoto wake. Kwa lazima ujue madhara ya pombe ni mabaya sana. Mabaya sana. Unaweza ukapambanua kati ya mema na mabaya. Na tunatakiwa kujua, ndio maana tumekatazwa kunywa nini? Kunywa pombe. Haleluya. Kwa hiyo lazima uache usinywe pombe. Je, naweza kusali pamoja nao wanywao pombe? Ndugu yangu, haitakiwi. Na ulevi unatakiwa kukemewa, kwa sababu walevi hawataulisi ufalme wa mbinguni. Soma Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 10. Mlevi hawezi. Kwa hiyo unatakiwa kumkemea aache kunywa pombe, na uambie kabisa kwamba hapana, mwache kunywa pombe. Haleluya. Na ukisoma maandiko matakatifu katika Mithali 23 mstari wa 20 na 21, Biblia inasema usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo. Mpaka mstari wa 21, kwa sababu mlevi huingia umaskini. Mbona mimi ni tajiri, nimeingiaje umaskini? Awe ni tajiri, lakini utajiri wako usingekuwa hivyo. Ungekuwa umeacha pombe wewe, ungekuwa na nyumba hata tatu hata nne, gari mbili au tatu. Maana wengine wanywi pombe ni maskini. Sikiliza, usiwe mbishi. Usingekuwa hivyo ulivyo. Kwa sababu ya ubishi wako ndio maana nakupelekea kunywa vitu ambavyo havitakiwi. Sema amen. Kwa Mungu wa mbinguni akubariki sana. Akubariki sana wewe ambao umesikiza kwa uelekevu wa moyo. Usinywe pombe, na wewe acha kuwa miongoni mwa wanywao pombe.